Haya, hawa viongozi wa Jaluo ni wakumbafu sana, ni wajinga sana. Hawa viongozi ambao wamechaguliwa wote kutoka MP, kutoka MCA mpaka governor, wote ni wajinga kabisa. Yes, ulisapata cheo ukachaguliwa kwa chama ya ODM, ukachaguliwa kwa jina la Raila, sawa. Sasa hivi bado unafuatana na Raila, unafuatana na Raila hapa, una gani Raila anataka kukuzaa? Wanasema unasaidia Raila. Sasa hivi unasaidia Raila na nini kufuatana na yeye? Kwani Raila anataka kuzaa unafuatana na yeye? Kwani Raila ni mgonjwa unafuatana na yeye? Kwani Raila ni mjamzito unafuatana na yeye? Kwani Raila ni bibi yako unamfuata? Au ni Raila ni girlfriend yako unamfuata sasa hivi? Hawa viongozi wa Wajaluo. Bora sasa hii tutetie uchumi zetu ya Kijaluo. Utetee mambo ya fishing. Hiyo maji ya Lake Victoria ndio shamba yetu. Hiyo maji ya Lake Victoria ndio uchumi yetu. Hiyo maji ya Lake Victoria ndio chochote, ndio pesa zetu inatoka pale. Mambo ya kutetea mambo ya fishing, mambo ya kununulia watu wa vijana boat ya kisasa, mambo ya kununulia vijana boat ya kisasa ya kufanya fishing, ununue ship ya kisasa ya kufanya fishing. Nyinyi kazi yenu kufuatana na Raila kama bibi yako. Nyinyi kazi yenu kufuatana na Raila kama Raila iko na mimba, unataka kumsaidia kuzaa. Hii ni ujinga hali ya juu. Haya, wacha fishing. Tuko na biashara ingine pia nafaa tutetee ya kulima ya miwa. Factory zote ya miwa ya Nyanza area zote zimekufa, na miwa tunalima usiku na mchana, kama vile factory zote ya pamba zilikufa, kama kilimo ya pamba zilikufa, kama kilimo ya sunflower zilikufa. Na hizo ndio vitu ambavyo ulikuwa unaleta pesa pale. Kilimo ya pamba ilikufa kwa sababu ya leadership ya kama nyinyi wajinga ambayo watetei economic yetu huko. Sasa hii sugar factory zinakufa. Hakuna sugar factory sasa hii unaweza pata 50 kg ya sugar wanauza. Hakuna. Kwa sababu gani? Viongozi wetu hataki kutetea watu. Viongozi wetu hataki kusaidia wakulima. Viongozi wetu hataki kuteta kwa parliament, hataki kuteta kwa barabara, hataki kuteta kwa street, ili uchumi ya miwa, ili wakulima wa miwa pewa haki yako, ndio factory ifanye vizuri. Factory almost saba zote inatoka Nyanza zimekufa, kama Muhoroni imekufa, kama Chemelil imekufa, kama Sony Sugar zimekufa, name them, zote zimekufa. Na utaki kuwasaidia. So baada ya kutalia uchumi zetu, mambo zetu kama Luo Nyanza, hawafanyi hiyo tabia. Kazi yao ni mambo ya wengine. Wameanza kampeni 2027, wengine wameanza kampeni unataka nini, na uchumi wetu atetee. Hebu angalia watu wa Western, bila wanatetea kahawa, bila wanatetea kofi, bila wanatetea maziwa, wanatetea vitu zao ambao wanaletea pesa. Yaani viongozi wa Nyanza hawezi tetea mambo ya samaki, mambo ya sugar. Si ni ujinga hali ya juu sana. Hii ni ukumbafu hali ya juu sana.